Mzae wa Udem ako hapa hivi anaitwa Henry Gichuki, na vile tunabonga saa hizi Henry Gichuki ako ndani site za Kitale. But kabla tufike hapo, mazee naomba msoi anza kuchukia hii couple bana. Juu boy na Udem vile na wacheki wanaenda tu ile direction ya kina Kabi wa Jesus, ile ya kutoka ghetto na unaenda kama umeomoka, ile kuomoka yenye hautawahi rudi tena. Unimagine Kabi anaekanga mpoa wake kwa billboard na wengine wenu hata kuweka mashauri yenu kwa status ni ngumu, but hata hiyo si important. Sasa ndio mzae wa Udem ashikwe, kitu ili happen ni ati huyu mzae alipoteza ID. Vile mzee alipoteza ID, hakuendanga kuripoti kwa stage. Cheki, ukipoteza ID unafaa kwenda kuripoti kwa stage ndio upatiwe OB ama sijui ndio upatiwe abstract, then sasa ndio uende uanze kujaza ID huko. Sasa hiyo process ya watu Huduma Center. Sasa yeye aliruka hii part, akaenda hii part sasa ya watu Huduma Center, akapigiwa kila kitu, ID yake ikatoka na akajengwa akaishika. Sasa si bazenga ni atoke aendelee kuishi kama sisi wengine wa Kenya. Sasa ukumbuke ile ID alipoteza hakuripoti. Ni kweli alipoteza but hakuripoti. Sasa di fulani akiwa Mboka anawaka side za Shauri Moyo. Ma DCI wakakujanga, na inasemekana ni ma DCI kwa sababu wenye waliwaona wanasemanga hivyo. Although nimesikia Udem akipeana hii story anasema ati hawakukujanga na uni, but hata hiyo si important. Sasa wakakuja wakamchukua wakamweka kwa gari. Sasa vile walimweka kwa gari, sasa ni wampigishe pigisha malaps tao. Wakakuwa zile za mzee unasikia sasa kuna ile line imeregisteriwa hapa hivi, sasa ni wewe ndio umekuwa ukiscam watu. Sasa mzee awaambie amepoteza ID nini nini, hawasikii. Sasa si ni point kuwe basi fanya aje mzee, si tupige ngiriso moja tukuachilie uende. Sasa huyu bazenga anashangaa ngiriso moja mimi naweza pata wapi? Sasa hapo na hapo ndio inabaki wacha wampeleke stenje. Mokoro wa Udem sasa hiyo time anakigikomba, yeye bado hata hajui hizi story. So yeye by the time anatoka Mboka anakuja anapata mpoa wake naye ameshikwa. Huyu mwenye sasa ati unasikia vile ID ilipotea ilitumika kukon mtu. Huyu mwenye alikoniwa ako side za Kitale. So hii kesi hakuna vile inaweza happen Kanairo hata kama ameshikiwa Kanairo wakati victim ako Kitale. Sasa ni moja kwa moja tuandamane mpaka wapi? Side za Kitale. Kufika sasa side za Kitale unapata ase wataki kufanya kesi. Juu unasikia huyu mzee alishikwa lini? Last year February date 23. Na leo tuko January date 13. So unaona hiyo ni almost mwaka mzima juu tumebakisha tu mwezi tufikie hiyo date yenye alishikwa last year. So hii time yote hata hataki kufanya kesi, huyu mzee amekuanga ndani, alafu unajua ushauri ni mdogo. So ushauri hata haijaza ID. Juu ndio ujaze ID, unahitaji kukuanga hapo hivyo na ID ya mpoa wako, ID ya mzee wako ndio ujaze. Sasa kesho date 14 sasa ndio itakuwa wanafanya hearing sasa, wasikie kama finally after hiyo time yote yenye wamekaa ndani watapeana verdict inakaa aje, like huyu mzee watamwachilia achomoke aingie mairia aendelee na shughuli zake, ama bado ataendelea kumdetain hapo, ama hata kesho utapata ule mwenye sasa ni victim, huyo mzee anaweza kosa kupatikana. Unajua kuna wase wanakuanga tu hivyo ati ndio wakuweke ndani. Unaona unafaa kwenda kama kesi yako ni kesho, mtu anasema ati mwezi sijui anaenda wapi. Sasa wewe unakaa ndani mpaka siku hiyo huyo akiza atamaliza shughuli zake. Ikikaa ni kama kesi inaenda kufika tena, unasikia ameenda Mayolo miezi 6. Unakaa ndani hiyo time yote. Na sasa unajua hilo haikuprotect wewe in as much as uko na laws zako kama mfungwa. Hilo ina protect sana mwenye ako nje, juu ukiwa ndani wewe hauna nini yoyote. Hizo rights of unarrested persons zinakuanga ni jaba. Ukiangalia design yenye wasee ukapitianga huko inakuanga ni ngori. Kama warrant of arrest haupatiangwi, wewe unashikangwa tu unahobela hobela au shiku ile ya so laws za watu wameshikwa ni jaba. I hope itakuwa poa wamchomoe juu.